بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، bado tunaendelea na mlango wa 56 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب فضل الجوع وخشونة العيش، mpaka mwisho wa mlango. Na leo tunaanza na hadithi ya 508 fi baadhi alkutub, na vitabu vingine ni 509 hii. قال: عن عمران بن الحصين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران: فما أدري قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم مرتين أو ثلاثا، ثم يكون بعدهم قوم يشهدون ولا يستشهدون، ويخونون ولا يؤتمنون، وينذرون ولا يوفون، ويظهر فيهم السمن. متفق عليه. حديثي anaipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, khairukum, wa bora wenu, qarni, ni wale wanaoishi zama zangu. Karne inatumika mara nyingine kwa kipindi cha miaka 100 kinaitwa karne, lakini pia karne ni zama moja, generation, nayo pia inaitwa karne. Khairukum, wabora wenu, karni, ni wale ambao wameishi zama zangu. Taban moja kwa moja wanaokusudiwa hapa walioishi zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni masahaba zake. Wala shaka ubora wa masahaba umethibiti kwenye dalili nyingi, lakini hii ni moja kati ya dalili ambazo zinaelezea ubora wa watu hao masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia baada ya wale wa zama zangu. Taban hapa wanakusudiwa attabi'in, wale waliokuja baada ya masahaba. Qala thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia baada ya hapo. Hawa ni atba'u attabi'in, waliokuja baada ya wale waliokuja baada ya masahaba. Taban hizi ni zama bora, sababu ni zama zinazokaribiana na ahdi ya wahi na kipindi cha wahi. Na taban kila zama zinapokuwa mbali na zama za Mtume, ndiyo dini nayo pia inazidi kudhofika na bid'a zinazidi kuenea. Kwa hiyo zama hizi zimepata ubora kuanzia masahaba waliishi zama za Mtume, alafu waliokuja baada ya masahaba zama zao pia zilikaribiana na Mtume, na waliokuja baada dhalika pia zama zao hazikuwa mbali na zama za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa alayhi salatu wassalam anabainisha ubora wa watu kulingana na zama walizoishi. Na taban ubora huu si zama tu, bali ni ubora ambao walioishi zama hizo pia walikuwa ni bora katika matendo yao, walikuwa ni bora katika dini yao. Maana wapo walioishi zama za Mtume na walikuwa waovu kushinda maelezo, wapo hao. Kwa hiyo hao hawapati ubora eti kwa kuwa tu waliishi zama zile, bali hapa ubora unaokusudiwa ni kwa wale ambao waliishi zama hizo zinazotajwa, lakini walikuwa ni Waislamu waliosimama katika mstari wa sawa. Qala Imran, amesema Imran ibn al-Husayn, fama adri qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam marratayn au thalathan, sikumbuki vizuri Mtume alisema mara mbili au mara tatu. Yani thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, aliishia kwenye hizo mbili au aliongeza ya tatu, thumma alladhina yalunahum nyingine. Hapa kwenye hadithi ametaja mara mbili, thumma alladhina yalunahum ya kwanza, thumma alladhina yalunahum.
Kwa hiyo je, aliongeza ya tatu thumma alladhina yalunahum nyingine, au iliishia kwenye hizi mbili? Na taban kwa sababu anashaka msimuliaji yeye akataja mara mbili. Unapokuwa na shaka, ile idadi ambayo una uhakika nayo ndio idadi ambayo utaizingatia. Qal thumma yakunu ba'dahum, kisha watakuja baada yao, kisha atatokea baada yao, baada ya hizi zama bora, qaumun, watu ambao yashhaduna wala yustashhadun, wanatoa ushahidi bila ya kuomba ushahidi. Na inawezekana hapa kinachokusudiwa ni ule ushahidi wa uongo au ushahidi wa kutunga, kwa sababu kutoa ushahidi kama unao hata bila ya kuombwa, kufanya hivyo ni kheri, maana unatafuta kheri. Lakini huenda hii imekuja kama lawama kwa wale ambao ni wepesi wa kutoa ushahidi na ushahidi wenyewe si wa sawa. Wayakhununa wala yu'tamanun, na wanafanya khiana wala hawaaminiki. Watakuja watu ambao wana khiana, muamini utakavyomwamini yeye hana muamana. Wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qaima. Yani Mayahudi walikuwepo watu wa aina hiyo, hata kwa Waislamu wapo. Yani kulikuwa na wale ambao ukimwamini hata kwa fungu kubwa la pesa atazitunza, atakurudishia pale utakapozihitajia. Lakini wengine hata ukimpa dinari moja, nishikie nitaipitia kesho, kesho ukija na maneno 100, ile dinari moja haipo. Au unajua nilipata dharura, mtoto aliumwa, chakula alikuwa hamna, kwa hiyo nikaona nijikopeshe, nilijua utakuja baada ya wiki, nijikusanye kusanye, kwa hiyo niwe radhi, nipe muda. Hapana, hii haikuwa deni, hii ilikuwa ni amana wamepewa uitunze. Na maelekezo yanasema addil amana ila man itamanak, irudishe amana kwa yule aliyekuamini. Kwa hiyo watakuja watu ambao katika sifa zao yakhununa, wanafanya khiana, wala yutamanuna, wala hawaaminiwi, hawana amana. Wayandhiruna wala yufun, lakini vile vile watakuwa wanaweka nadhiri na hawazitekelezi. Adhiri ni ahadi ya kunadhiri, ni ahadi ya kufanya kheri panapotokea kitu fulani cha kheri kwako. Yani mfano una mgonjwa, unasema mgonjwa wangu akipona nitatoa sadaka mbuzi 6. Tahfidhi hapa Ibn Mas'ud. Hii anta wa rabbuka, unamwahidi Mola wako. Ni kama vile unamuomba Allah shifa, ya Allah mponye mgonjwa wangu. Ukimponya mgonjwa wangu nitakuwa na sadaka hii na hii na hii. Kwa hiyo kuweka nadhiri hakuna ubaya, ijapokuwa sio jambo zuri sana. Kama una mbuzi wa kutoa, toa tu bila ya kumshurutisha Allah kwamba Allah ukinifanyia hiki na mimi nakupa hiki. Nadhiri maana yake ni shuruti hiyo. Unaambia Allah, ili nitoe mbuzi niponyee mgonjwa wangu. Kana mgonjwa ataumwa, mbuzi hawa jamaa hawataziona. Kwa hiyo Allah sio hivyo inavyotakiwa. Naam, ni sahihi, lakini vyema zaidi kama una sadaka yako toa, kwa sababu katika namna za kuwatibu wagonjwa ni pamoja na kutoa sadaka. Hii ni picha tu ya nadhiri, eh? Ni kuweka ahadi ya kufanya kitu pakitokea kitu. Kwa hiyo kama ahadi umeiweka kwa namna hii, nadhiri hiyo, mgonjwa wangu huyu akipona nitatoa sadaka mbuzi 6, watakula vijana pale watahfidhi. Alafu mgonjwa akapona ukajifanya umesahau, huu utakuwa ni uovu unaofanya. Hii ni ahadi uliyomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uitekeleze ahadi hiyo. Innal ahda kana mas'ula. Qala wa yadhharu fihi musiman, na utadhihiri kwa hao watu unene, vitumbo, vitambi. Yani kaanna maana hadha, kama vile maana ya huu unene ni watu ambao wanajali tu matumbo yao, ni watu ambao wanajali malaji, ni watu ambao wanapenda kujaza matumbo yao. La yubaluna min alhalal au min alharam, ndivyo vitambi vilivyokusudiwa hivi. Wayadhharu fihim asiman, na utadhihiri kwa wao unene. Na haya yote aliyoyaeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mambo ambayo tunayaishi katika zama hizi. Watu wa namna hii wapo wanaotoa ushahidi wa uongo bila ya kuomba ushahidi, na hata wakiwa wanaojua ushahidi wa ukweli wanaupindisha. Lakini watu wenye khiana hawana amana, wakiweka nadhiri hawazitekelezi, hawajali halali au haramu, lengo lao ni kujaza tu matumbo yao na kunenepesha mili yao.
Ma maana hadha alkalam? Maana haya maneno ni heko hii wanapewa masahaba na wale waliokuja baada yao na wale waliokuja baada yao, kwamba walikuwa ni kaumu bora, na katika vitu vilivyokuwa haviwashughulishi ni pamoja na malaji na maisha ya dunia. Lakini zamani au zama zinazokuja watakuja watu ambao katika mambo ambayo yanawashughulisha pamoja na mabaya mengine mengi walionayo ni kupenda kula mno, bila ya kujali wanachokitia matumboni mwao ni cha halali au ni cha haramu. Hakika vitambi sio vitu salama sana. Ukiweza kukiepuka kitambi kiepuke, mastata'ta ila dhalika sabila. Ijapokuwa kama hicho kitambi kimekuja kwa vitu vya halali hupati dhambi, lakini kitambi tu kama kitambi sio kitu ambacho kina khairi sana. Qala an Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya ibn Adam innaka in tabdhul al-fadla khayrun laka wa in tumsikahu sharrun lak wala tulamu ala kafafin wabda' biman ta'ul. Qala rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Hadithi amepokea al-Imam Tirmidhi na ameisahihisha kama ambavyo ameisahihisha vile vile Sheikh al-Albani. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Umama radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ya ibn Adam wasiyahu, anamuhusia mwanadamu na mkusudiwa hasa hapa ni Muislamu. Ya ibn Adam, ewe Muislamu, innaka in tabdhul alfadla khairun laka, hakika ukitoa kile kilichozidi katika mahitaji yako ni khairi kwako. Alfadlu huwa ma zada ala alhaja wa yasalunaka madha yunfiquna qul al'af, ndio hiyo ambayo inaitwa hapa alfadl. Kwa hiyo alafu sio msamaha, alfadlu alafu maana yake ni kile kilichozidi katika mahitaji yako ya msingi. Wanakuuliza nini watoe kama sadaka, waambie alafu, yani watoe kile kilichozidi katika haja ya msingi. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza juu ya kutoa, kwamba kile kilichozidi kwenye mahitaji yako kama utakitoa uwasaidie wengine, khairun lak, itakuwa ni bora kwako, yani bora kwako fi dunya wal akhirah. Fi dunya itakuwa umemsaidia uliyempa, umemsababishia furaha, lakini fil akhirah utapata jazaa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tumsikhu sharrun laka, na ikiwa utaendelea kuking'ang'ania itakuwa kwako ni shari. Kung'ang'ania huku ni kule kung'ang'ania mali ambayo ndani yake kuna haki za watu. Yani mfano mtu amejaliwa mali, ana wajibu wa kutoa zaka ndani ya mali hiyo, inapendeza kutoa sadaka ndani ya mali hiyo. Kwa hiyo kuendelea kuishikilia hawanufaishi wengine, kwake hii inakuwa shari. Wa in tumsikuhu sharrun laka, na ikiwa utaishikilia hiyo mali utaing'ang'ania, usitaki kutoa zile haki zilizopo kwenye hiyo mali, itakuwa ni shari kwako, shari kwako fi dunya wa fil akhirah, kwa sababu mali yako utakuwa hujaitaharisha. Sababu katika faida za kutoa zaka ni pamoja na kuitahirisha ile mali ulionayo. Kama hukutoa zaka, ina maana mali inaendelea kuchafuka kwa kubaki haki za watu kwenye hiyo mali yako. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, na uwatakase pia kwa kuchukua hiyo zaka. Unawatakasa wao, lakini vile vile unaitakasa mali yao. Ndio maana zaka imeitwa zaka, neno la Kiarabu, na katika maana ya hili neno ina maana ya kusafisha na kutahirisha. Wa in tumsikuhu sharrun laka, na ukiendelea kuishikilia kuifanyia ubakhili pale ambapo unatakiwa utoe, itakuwa ni shari kwako duniani na akhira. Qala wala tulamu ala kafaf, yani wala tulamu ala imsaki ma yakfik, wala hulaumiwi kubaki na kile kitakachokutosha kama akiba. Hulaumiwi, akiba iwepo, lakini ile ziada pia unatakiwa uitoe. Wabda biman ta'ul, na siku zote kwenye matumizi anza na wale wanaokuwajibikia katika matumizi. Wabda biman ta'ul, anza na wale Wanaokuwajibikia kupata matumizi kwako. Hapa inaingia kuna kitu kinaitwa al-iyal. Iyal maana yake ni familia, mke, watoto na wale walio chini ya malezi yako. Hawa ndio wana kipaumbele katika matumizi ya mali yako. Kwa hiyo haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam jinsi yalivyopangiliwa, isifike wakati mtu akatoa mpaka familia ikalala njaa. Lakini pia mtu asiwe bakhili, madamu familia inapata mahitajio ya kutosha na ipo ziada ya mali, basi kutoa hiyo ziada ni bora zaidi kuliko kuendelea kubaki nayo. Kikubwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hii hadithi anatufundisha tukinai na kile kidogo tutakachokipata kwenye maisha ya dunia, lakini kwa kile tulichojaliwa tutambue kwamba wenye haki ya mbele katika kukitumia hicho ni wale ambao tunawasimamia katika familia zetu. Kwa hiyo ni kama vile anatueleza uhalisia wa dunia na kwamba si ya kupapatikiwa sana, tosheka na kidogo ulichojaliwa. Qala an Ubaidillah ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan hasan faqat wa sahahahu al-Albani fi as-silsila الصحيحة. قال قوله سربه بكسر السين المهملة أي نفسه وقيل قومه. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na ameisahihisha kama ambavyo ameisahihisha Sheikh Al-Albani. Anayesimulia katika masahaba ni Ubaidillah au Ubaidullah ibn Mihsan Al-Ansari Al-Khatmi amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man, yoyote miongoni mwenu, asbaha minkum aminan, atakayepambazukiwa ile hali yuko kwenye amani, fi sirbihi inatafsiriwa katika nafsi yake au katika jamii yake. Asirbu yani aljamaa. Asirba alqata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad kuntu hawaitu atiru. Kwa hiyo man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka ile hali ana amani katika jamii yake, kuanzia kwenye familia yake na ndugu waliomzunguka na nchi yake kwa ujumla. Muafa fi jasadihi, ana afya katika mwili wake, alhamdulillah, ameamka salama salmini. Indahu qutu yaumihi, pia ana chakula cha siku hiyo aliyoamka. Mtu huyu mwenye haya matatu, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama vile amekusanyiwa dunia yote kwa ncha zake, yani kama vile kapewa dunia nzima. Khalas, ukiamka una amani, una afya, una chakula cha hiyo siku, umemaliza. Na hivi vyote si mnavyo hapa, mmeamka salama salmini, hata mna hakika kijua kikishaanza kutoka mtaenda huku mbele, na mchana pia mna uhakika, usiku pia mna uhakika, alhamdulillah, mmeamka mna afya zenu. Kwa hiyo ni kama vile mmepewa dunia nzima, msitafute kingine tena cha ziada. Haya maneno yani ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yanaonyesha kwamba dunia ni kitu kidogo kiasi ya kwamba ukipewa hivi ni kama vile tayari umeshaimiliki dunia. Na ukirudi ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Quraish, liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. At'amahum min ju', amewaondoshea njaa akawapa riziki ya chakula, wa amanahum min khawf, na akawapa amani akawaondolea hofu na uoga. Kwa hiyo Muislamu atakayeamka yuko kwenye amani katika maisha yake, ana afya yake iliyokamilika, ana chakula chake, hahitaji kuomba watu, hakika huyo yuko katika neema adhima jiddan jiddan jiddan. Lakini angalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliposema indahu qutu yaumihi, ana chakula cha hiyo siku. Ni maana mwanadamu unatakiwa utosheke na kidogo, si vibaya kutafuta ziada, lakini ukiamka una chakula au una uhakika kwa ishtighali zako kwamba leo insha Allah taala mambo yatakwenda vizuri, khalas anta said, anta fi neema, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, endelea kuyafanya mengine kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukamilishe hadithi ya 511. Qala an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala qad aflaha man aslama Wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah. Rawahu Muslim, hadithi anayepokea al-Imam Muslim fi sahihi. Anayesimulia hadithi hii ni Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, qad aflaha, hakika ameshafaulu, man aslama, yule aliyeslimu, yani ambaye ni Muislamu huyu tayari ameshafaulu kule kuwa Muislamu. Man aslama amrahu ila Allah, amefaulu huyu. Wa kana rizquhu kafafan, na ikawa riziki yake ni kiasi cha kutosheleza. Alkafaf yani ni matumizi tu yale ya kawaida yanayotosheleza yale mahitaji ya msingi. Kwa hiyo unapokuwa tu na riziki hiyo, alhamdulillah, uko kwenye khairi. Wa qanna'ahu Allahu bima ata, lakini amefaulu pia yule ambaye Allah amemkinaisha kwa kile alichompa, kile kidogo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amekinai. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, wa ma'na al-hadith, na maana ya hii hadithi, anna man hasala lahu dhalik, ni kwamba yule ambaye atayapata haya, faqad hasala ala matlubihi, hakika ameyapata matakwa makubwa aliyokuwa anayatafuta. Wa dhafara bi marghubihi fi daraini, lakini vile vile atakuwa anakipata alichokuwa anakitamani katika dunia na akhira. Ni Muislamu, Uislamu wake utamnufaisha yaum alqiyama, lakini watu wanatafuta riziki, Allah akampa kile kiasi cha msingi, lakini pia akamruzuku qanaa. Na hakika qanaa ni hazina kubwa sana, ambaye atanyimwa kukinai amenyimwa kheri kubwa. Yani kama Allah moyo wako ameunyima kukinai, upewe katika dunia utakavyopewa, swali lako siku zote litakuwa hal min mazid, hal min mazid. Na ndio maana amesema alayhi salatu wassalam, law kana libni adam wadin min dhahabin latamanna an yakuna lahu wadiyan, walau kana lahu wadiyan latamanna lahu ma thalitha wala yamla'u batnahu illa turab. Lau mwanadamu atapewa bonde lililojaa dhahabu, sehemu kubwa imewekwa dhahabu, akaambiwa hii yote ya kwako, ingetamani aongezewe sehemu ya pili kama hiyo. Na lao angelipewa mbili, mabonde mawili, ingetamani bonde jingine la tatu. Wala yamla'u batnahu illa turab, na hakuna kitakachojaza tumbo lake isipokuwa mchanga. Akishote kaburini itakuwa tena ndio khalas. Lakini jinsi alivyo mwanadamu, yani khuliqa al-insanu min ajal, ana ile pupa ya kupenda kila kitu ikiwemo kupenda dunia. Kwa hiyo wale ambao wanaishi maisha ya kuridhika na kustarehe ni wale waliopewa qanaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu atujalie miongoni mwao. Allah atupe thabati katika dini, hatukinaishi na kile alichoturuzuku katika dunia, kama ambavyo tunamuomba subhanahu wa ta'ala aturuzuku mwisho mwema. Leo tutakomea hapa. Juma lijalo insha Allah taala tutaanza kwenye hadithi nambari 512. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.